Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusafirisha salama ziara ambayo naendelea kuifanya ndani ya mkoa wa Njombe. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mpendwa wetu Jemedari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inafanya mambo makubwa sana. Miradi ya kukagua ni mingi. Kule Makete, yani ni kwa sababu tulikuwa tunawahi kuja hapa, miradi ya kukagua ni mingi kweli kweli. Hapa wilaya ya Wanging'ombe hivyo hivyo. Kwa kweli hakuna asiyeona serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inachapa kazi kama mlivyosikia hata hapa Wanging'ombe kwenye sekta ya barabara, afya, elimu, maji, miradi inaendelea. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri. Lakini pia niwaletee salamu zake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anajua niko ndani ya mkoa wa Njombe. Anajua nimetoka Makete niko ndani ya wilaya ya Wanging'ombe. Na akaniuliza unaenda kijiji gani vile? Nikasema Luduga. Akasema salimie sana wananchi wa kijiji cha Luduga. Pokeeni salamu za rais wetu. Mama Samia oye! Dugange oye! Luduga oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawasalimia. Hapa Igagala. Igagala hapo. Ndani ya wilaya hii ya Wanging'ombe. Mheshimiwa Rais akasema hapo wana Wanging'ombe magari yatakuwa yanakuja kutoka Mtwara kule, kwa sababu tukishaboresha barabara Ruvuma kuja Njombe Makambako, na hii inaenda kuunganisha na Mbeya, na nyinyi mnalima viazi, mnalima parachichi, dunia huko kote, mara wana msukosuko wana nini, wanataka wanakuja Tanzania kwa ajili ya kununua mazao ya chakula. Nyanda za juu kusini mnazalisha. Akasema sasa pale mjenge mzani ya kisasa ya kupima magari, na gari ikiwa inapita pale hamna kusimama, kuna taa tutaweka pale. Gari ikiwa imezidisha mzigo, taa inaonyesha nyekundu kwamba we ingia huku ukaguliwe. Gari kama haijazidisha mzigo inasema wewe kijani, endelea, nenda Makete, peleka huko duniani, Songwe Airport, maparachichi ya Wanging'ombe, mahindi nini yakauzwe huko tupate madola, Wanging'ombe isonge mbele. Kwa hiyo na pale Igagala pale tunajenga mzani wa kisasa. Nani kama Mama Samia? Sasa hapa nilivyomtumia message kuhusu Ramadhani Iyai, akanambia Wanging'ombe ninawajua ni wazalishaji wakubwa, wanalima parachichi, wanalima mahindi na mazao mengine, viazi, na wanachangia sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Ameniagiza bajeti hii ninayoenda kusimamia bungeni, hii barabara ambayo mnaililia sana hii, tunaenda kutenga kilomita 10 tuunganishe na hivi vipande vipande hivi. Maana hivi vipande vipande vilikuwa vinajengwa, kama nimekagua hapo kilomita 1.5, mara sijui imejengwa moja, miaka sijui mingapi, vipande vipande hivi. Sasa Mheshimiwa Rais amesema kwenye bajeti moja tuwe tunawapigia 10. Umeelewa? Hamna vya 1.5, 1.5, 10 ziunganike na hizi nyingine. Kwa hiyo hicho ndicho tunaenda kufanya kwenye barabara ya Ramadhani Iyai. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia Mheshimiwa Rais akaniagiza, TARURA mko wapi? TARURA hawa wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kaeni tu. Ofisi ya Rais TAMISEMI, naibu waziri ni nani? Dugange. Ndio maana hapa Dasi amesema barabara ndani ya Wanging'ombe zinapitika. Changamoto zinaweza zikawepo, lakini mjiulize kabla ya Dugange mlikuwa mko hali gani kwenye barabara? Ehe.
Msione vyaelea, imeundwa.
Tuna pesa nyingi sana za miradi ambazo tumepata katika sekta zote: elimu, afya, maji, barabara, kila sehemu. Mama ameupiga mwingi. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi hayatoshi. Kwa kweli katika wilaya ya Wanging'ombe tuna vijiji 108, lakini hakuna kijiji ambacho hakina mradi. Kila kijiji kuna mradi ambao Mheshimiwa Rais ameleta pesa, na sisi kama watendaji wa wilaya tunaendelea kusimamia miradi hii na kuhakikisha azma ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu kuwatumikia wananchi hawa, lakini pia kuhakikisha huduma bora zinawafikia tunaitimiza. Nijikite zaidi kwenye sekta ambayo naisimamia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika sekta ya ujenzi. Wilaya ya Wanging'ombe katika mkoa wa Njombe nafikiri ndio wilaya pekee ambayo ina barabara nyingi za kutosha. Ni kweli si kweli? Wilaya ya Wanging'ombe ina barabara nyingi sana na barabara hizi zinapitika, hususani wakati wa kiangazi, barabara zetu zote zinapitika kwa 100%. Tumepokea fedha nyingi za miradi ya barabara, miradi ya madaraja, makalvati. Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha na kuleta bajeti za kutosha. Nikizungumzia TARURA ambayo iko wilayani, kila mwaka bajeti yake inaongezeka. Tumetekeleza miradi sana ya barabara, na kama ambavyo nimesema barabara zetu zinapitika kwa 100% kipindi cha kiangazi na kipindi cha mvua. Pamoja na kwamba mvua ni nyingi, lakini hatukwami, ni changamoto ndogo ndogo tu, lakini barabara zetu zinaendelea kupitika. Nishukuru sana katika mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao, Mheshimiwa Rais ametuletea pesa za kutosha. Tunaenda kufungua barabara Itulaumba Igwachanya kwa kilomita 19 zinaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa maana hiyo Igwachanya makao makuu ya wilaya yanaenda kufunguka. Lakini mwaka juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa akitokea Mbeya alisimama pale Halali, na sisi wananchi wa Wanging'ombe tulimwomba tusaidie taa za barabarani. Ndani ya muda mfupi Mheshimiwa Rais alitekeleza, na leo hii tunavyoongea ukipita pale Halali mataa yapo yanawaka. Wananchi hao ni wachapakazi, wanaendelea kufanya kazi zao za biashara usiku na mchana. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tu itoshe kusema barabara nyingi Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Tunaendelea kutekeleza miradi mingi sana inayosimamiwa na TANROADS lakini pia na TARURA. Mheshimiwa Waziri, barabara yetu tuliyopita ya Ramadhani Yai umejionea, lami ipo lakini ni kwa vipande pande. Ombi letu Mheshimiwa Waziri, tunaomba endapo ikikupendeza na bajeti ya wizara ikiruhusu, barabara hii yote ikamilishwe kwa kiwango cha lami. Ni barabara muhimu sana na ni barabara ambayo itaenda kufungua uchumi wa wilaya ya Wanging'ombe. Mkurugenzi wetu mtendaji ni mpya, lakini amekuja na maono makubwa sana ya kuifungua Wanging'ombe. Tuna mikakati mizuri kama halmashauri ya kuhakikisha tunaweka vitega uchumi pembezoni mwa barabara zetu hizi. Kwa hiyo ni barabara muhimu na ni barabara ya kimkakati ndani ya wilaya ya Wanging'ombe.